Habari, karibu tena katika kozi hii ya jinsi ya kutengeneza kipato kupitia channel ya YouTube. Na katika somo la leo tutaangalia vigezo ambavyo channel yako ya YouTube lazima iwe navyo ili uanze kupata malipo. Jina langu naitwa Kingi Thomas Kigongo. Karibu. Ili channel yako ya YouTube ianze kupata malipo ni lazima iwe na vigezo fulani. Kigezo cha kwanza ambacho chaneli yako ya YouTube lazima iwe navyo ni lazima chaneli yako ya YouTube ifikishe subscribers wasiopungua 1000. Hiko ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili ni lazima chaneli yako ya YouTube ifikishe watch hours au masaa 4000. Naposema watch hours ni masaa ambayo watu wametumia kuangalia videos zako. Maana yake ni nini sasa? Kama una video 5 au 6, kama mtu mmoja aliingia kwenye chaneli yako akaangalia video moja kwa dakika 5, nyingine kwa dakika 2, nyingine kwa dakika 10 na kuendelea, na mwingine akaingia akaangalia kwa dakika 2, dakika 3, dakika 5 na kuendelea. Kinachofanyika hapo, wanachukua masaa yote ambayo watu mbalimbali waliangalia kwenye chaneli yako, wanayajumlisha. Kama masaa yako yatafika 4000, basi chaneli yako itakuwa imekizi vigezo vya kupata malipo. Lakini hicho sio kigezo tu. Kigezo cha tatu ambacho chaneli yako lazima iwe nacho ni lazima iwe na umri usiopungua miezi 12 au mwaka mmoja. Kwa hivyo chaneli yako ya YouTube ikifikisha vigezo hivi vitatu, basi utakuwa umeshapata vigezo vya kuanza kupata malipo kupitia chaneli yako ya YouTube. Nikukumbushe tu kidogo. Kigezo cha kwanza ni lazima chaneli yako ifikishe subscribers wasiopungua 1000. Kigezo cha pili ni lazima watch hours za chaneli yako zifikie 4000, yani watu walioingia kwenye chaneli yako wakaangalia videos lazima masaa yafike 4000. Na nilikueleza kwamba kama mmoja aliangalia dakika 5 kwenye video moja, dakika 2 kwenye video nyingine, dakika 3 kwenye video nyingine, wanachukua wanajumlisha yale masaa yote. Yakifika 4000 basi unakuwa umeshakidhi vigezo vya kuanza kulipwa kupitia chaneli yako ya YouTube. Na kigezo cha tatu na cha mwisho ni kwamba chaneli yako ni lazima iwe na umri usiopungua miezi 12 au mwaka mmoja. Kwa hivyo, kwa vigezo hivi vitatu ukivifikisha, basi unakuwa umeshakidhi vigezo vya chaneli yako kuanza kulipwa na hivyo kutengeneza kipato kupitia YouTube channel. Asante sana, nikukaribishe katika somo linalofuata katika kozi hii ili uendelee kujifunza zaidi. Asante, karibu katika somo linalofuata.